Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. 7 people have been injured and many people have been displaced, including schools.
Happy new month, happy new week, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, sasa ndio wananchi wamekuja kuamini maneno ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, vile ambavyo alikuwa anawaonya wananchi kuhusiana na ongezeko la Alshabaab hapa nchini Kenya, hasa kule Northeastern. Rigathi Gachagua kwa kipindi kirefu amekuwa akimkosoa William Samoei Ruto na kusema kwamba William Samoei Ruto alikuwa amefanya mkutano na Alshabaab kule Northeastern Mandera County. Na sasa viongozi kule kutoka kule Mandera County wameanza kujitokeza hadharani wakizungumzia kuhusiana na ongezeko la Alshabaab. Kando na hawa Alshabaab, watazamaji wangu, ambao ni tishio kwa usalama wa wananchi, kuna kundi lingine la wanajeshi ambalo limetoka kule Somalia, kundi kutoka kule Jubaland, kundi ambalo sasa hivi, watazamaji wangu, limeingia pale Mandera County. Habari ambazo tunazipata kutoka kwa viongozi kutoka kule Mandera County ni kwamba sasa hivi hivi vikundi vya waasi Alshabaab pamoja na hawa wenzao kutoka kule Jubaland ndio wengi. Asilimia 60 ya wananchi ambao wanaishi kule Mandera County sasa hivi ni kutoka nchi jirani ama waasi wa Alshabaab pamoja na hawa wenzao kutoka kule Jubaland. Na hapo jana, watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao tuliupata kutoka kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuzungumzia kuhusiana na mambo ambayo yameanza kufanywa na hawa waasi. Rigathi Gachagua alisema kwamba kuna watu kadhaa ambao wamepoteza maisha yao na wengi wameweza kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ambayo yanasababishwa na haya makundi ya waasi Alshabaab pamoja na hawa wanajeshi wengine kutoka kule Jubaland nchini Somalia. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza hapo jana kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto amekimya, hataki kuzungumzia ili swala la kusuluhisha ama kuwafurusha hawa Alshabaab pamoja na wenzao kutoka kule Jubaland ambao sasa hivi wanazidi kuwa tishio kwa usalama wa wananchi kule Mandera County. Kabla sijakuwekea ujumbe wa Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na sisi tunasikiza sauti ya kanisa kwa sababu ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo tukiona yale ambayo inatendeka hapa, the attempt to grab land belonging to PCEA Kajiado ambaye ni 152 acres ilipeanwa na community, na kwa sababu ya kuamini kanisa ya PCEA, community wakasema chukueni hii shamba to be trustees for the public, ndio ikuwe ikisaidia wananchi. Na kazi mingi sana vile nimepata habari imefanywa ya mashule, ya maofisi na kila kitu. Hatutaki serikali ambayo iliingia katika uongozi kupitia maombi na kuungwa mkono na kanisa la Kristo, hasa PCEA, kwa sababu sisi watu ya PCEA tuliunga William Ruto mkono. It cannot be that the same government that was supported by PCEA Church can come and unilaterally grab land belonging to the PCEA Church. It's unacceptable. Ningetaka kuomba serikali isikize wananchi wa area hii ya Ongata Rongai, ya Ngong, ya Kiserian mpaka Matasia. Hapa iko manyumba ya kutosha, hata haijai. Kweli ama uongo? The challenge of this area is not more houses. It is water and sewage. So kama iko pesa pahali ya serikali, kuliko kuja kuingilia kazi ambaye si ya serikali ya kujengea watu manyumba, mwekee hawa watu maji, muwatengeneze sewage, because the houses that are here in Ongata Rongai already we are having a challenge during the rainy season na mambo ya sewage. Kwa hivyo that is a priority in this area. Na hizo nyumba zinataka kujengwa, it's not affordable housing, they are commercial houses. And we want to be very Fair and kind to unsuspecting investors who have been told to buy those 2,000 houses in advance. Msipoteze pesa yenu because tunaenda uchaguzi 2027, there will be a new government. Kama hii shamba serikali itachukua na nguvu, hiyo shamba tukiingia tutailegesha kwa kanisa ya PCEA. Na wewe kama umenunua hizo manyumba utapoteza pesa yako. Hiyo manyumba yote tutapatia PCEA, ndio watakuwa wakichukua rent na kutumia kwa cess. Because PCEA wako na title. Ukikuja ujenge nyumba kwa shamba ya mtu na iko na title deed, hiyo nyumba ni ya nani? Si ni ya mwenye title? The title of this property iko katika jina ya PCEA. Kwa hivyo kama serikali itakuja ijenge manyumba na nguvu na kifua, ni sawa tu, imebaki tu mwaka 2. There will be a new government, italegesha manyumba kwa mwenye shamba, na mwenye shamba ataendelea kuokota rent kwa hiyo manyumba. Ingine ipewe elders wakae huko na watu ya guild. Kwa hivyo tafadhali, pia tumeona ya kwamba hiyo familia kubwa, kijana wao moja ati anataka kujenga private stadium kwa hiyo shamba, alafu watoto wetu wakose pahali ya kuchezea. So mkitumia kifua mjenge hiyo private stadium, hiyo stadium pia tutalegesha kwa kanisa, alafu ndio watakuwa wanai manage. So let us not force things that are not right. And it cannot be that a government ilisaidiwa na kanisa can turn against the Church of Christ and go ahead to grab land belonging to the church on behalf of the community.
Mtazamaji, hata baada ya viongozi kutoka kule Mandera County kuzungumza kuhusiana na makundi ya Alshaabab pamoja na hawa wenzao kutoka kule Jubaland, bado serikali ya Kenya Kwanza haijazungumzia jambo lolote kuhusiana na hawa wanajeshi kutoka kule Somalia pamoja na ongezeko la Alshaabab kule Northeastern. Ni nini ambacho serikali haitaki kuambia wananchi kuhusiana na uwepo wa hawa wanajeshi wa Jubaland kule Somali, kule Mandera County? Ama serikali imehusika pamoja na wale wanajeshi kutoka kule Jubaland na kuwapea mahali ambapo watakuwa wanafanyia mazoezi? Kwa sababu habari ambazo tunazipata ni kwamba tayari wale wanajeshi kutoka kule Jubaland wameingia katika shule za serikali, hapo ndio wanafanyia mazoezi sasa hivi, na wakati wanafanya mazoezi yao ujue ya kwamba hapo hakuna masomo ambayo yatakuwa yanaendelea. Pia vile vile wananchi wanaishi kwa hofu, wanaogopa mashambulizi zaidi ambayo huenda yakatokea kule Northeastern, hasa pale Mandera County. Sasa watazamaji wangu, ndio wananchi wako na wasiwasi kuhusiana vile ambavyo wataendesha biashara zao, wananchi wako shuleni, usafiri pia vile vile. So unaona ni jambo ambalo serikali inastahili kuingilia kati na kutatua kwa haraka. Mbona serikali iko kimya? Mbona waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen bado hajazungumzia kuhusiana na ile swala la hawa Alshaabab ama wale waasi wengine kutoka kule Jubaland? Na watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona mambo ambayo Rigathi Gachagua alikuwa ameexpose hapo mbeleni sasa yameanza kutokea. Na wakati yanatokea, wale viongozi ambao walikuwa wanamkosoa Rigathi Gachagua, kumbuka ndio hao hao ambao wanaongoza sasa hivi kulalamika wakisema ya kwamba hawa Alshaabab pamoja na wanajeshi kutoka kule Jubaland wameanza kuwa tishio kwa usalama wa wananchi pale Mandera County. Je, kwa mtazamo wako mtazamaji wangu, unaona ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa na serikali ili kukomesha hawa wanajeshi wa Jubaland wasiendelee kuingia hapa nchini Kenya pamoja na hao wengine wa Alshaabab? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.